Kwa kiwango kikubwa, lakini wanasheria wao wanazidi kukosa ajira. Sasa hichi ni kitendawili ambacho hata sisi inabidi tukitafutie ufumbuzi. Na baadhi ya tafiti zimebaini kuwa wakati aina za ajira zinazozalishwa katika maendeleo makubwa ya kiuchumi na kiteknolojia zinaongezeka, wanasheria ndio wamezidi kukosa kazi. Kwa sababu siku hizi sheria, ukienda kwenye mitandao unapata sheria, kila kitu kiko wazi. Mambo ambayo zamani tulikuwa unaenda kwa wakili anakutayarishia mkataba, lakini siku hizi mwananchi anaweza kutayarisha mkataba mwenyewe akausaini na ukawa mkataba halali bila kupata msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni lazima tuangalie ni kwa nini. Na wengine wamejaribu kutoa majibu, wamesema kwa sababu sheria zetu, ukiangalia maudhui ya sheria yetu, namna tunavyosoma sheria, bado tunatumia maudhui ya karne ya 19, wakati uchumi na kasi ya sasa ni ya karne ya 21. Tumeganda katika karne ya 19 wakati dunia iko kwenye karne ya 21. Na mara nyingi wanasheria ni wazito kukubali mabadiliko. Wanasheria kati ya watu ambao ni watakuwa wa mwisho kuacha huo mgando watakuwa ni wanasheria. Taaluma zingine wameshagundua kwamba wasipobadilika taaluma itapotea. Kuna profesa mmoja kutoka Marekani aliwahi kututembelea hapa miaka kama mitatu iliyopita, akaangalia sheria yetu ya ushahidi, akaangalia kanuni zetu za adhabu, akaangalia sheria yetu ya mashauri ya jinai, mashauri ya uendeshaji wa mashauri ya jinai, akaangalia kanuni za uendeshaji wa mashauri ya madai, akasema hizi sheria zina asili ya India ya karne ya 19. Ingawa ni sheria ambazo tunazifanyia marekebisho ya mara kwa mara, lakini kuna maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii ambayo yamekuwa ni ya kasi zaidi kuliko hizo sheria. Alisema hivyo, lakini sisi wengi hatukumchukulia maanani, lakini anachokisema ni ukweli kabisa kwamba wanasheria na sheria zetu nyingi bado zimeganda katika karne ya 19, wakati dunia ya leo, uchumi wa Tanzania kasi yake ni ya karne ya 21, na ndio maana tunaachwa nyuma. Kwa hiyo Chama cha Wanasheria wa Tanganyika ni vyema mkafanya utafiti wa kina ili kuweza kutathmini hawa mawakili tunaowakubali kila mwaka wanakwenda kufanya kazi gani, wanafanya kazi za aina gani, wapi. Utafiti huu unaweza kutusaidia kujua kama mitaala ambayo inatuongoza kwa sasa inawezesha mawakili wetu kuwa washindani katika kushiriki katika shughuli za kiuchumi na za kijamii za karne ya 21. Kwa hiyo kutokana na kuwasaili mawakili wapya, nimegundua kuwa ingawa makampuni ya mawakili vile vile yameongezeka katika miaka hivi karibuni, mawakili wengi bado wamekosa ajira za kudumu katika makampuni binafsi ya mawakili kutokana na ushindani mkubwa ambao wanagombea pengine nafasi chache za kazi. Makampuni ya mawakili mengi yamejikita zaidi katika maeneo ya mijini, ingawa mawakili wamesongamana katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na Tabora. Maeneo mengi ya nchi yetu bado hayana mawakili kabisa. Na mawakili mnashindwa kwenda huko kwa sababu hamtaki kuendana na uchumi ambao umebadilika. Bado tunategemea kazi zile za kiwakili ambazo zimepungua kabisa. Lakini tukitoka nje ya miji mikubwa tunaweza kuona fursa ambayo ikatuwezesha kufanya kazi za uwakili, lakini vile vile kufanya shughuli nyingine za kiuchumi, kwa sababu hakuna dhambi kwa wakili kuwa mkulima. Hakuna dhambi kwa wakili kuingia mererani ardhini na kutoka na jiwe zaidi la yule la mzee Laiza. Hakuna kinachokuzuia. Sheria, utamaduni wetu unatunyima macho ya kuona fursa. Tunaona fursa katika karne ya 19, Lakini dunia ya sasa ni karne ya 20. Kwa hiyo nawasihi mawakili tuielewe Tanzania sana, tujaribu kuibua fursa. Miradi mikubwa inayoendelea, kwa mfano SGR, tuangalie ni fursa gani ambayo tutaipata miaka 25 ijayo. Mkongo wa mawasiliano ni uwekezaji mkubwa umefanya, hiyo ni fursa, tunaitumiaje sisi mawakili ili tupate ajira? Umeme vijijini, sisi mahakama tumefaidi sana kutokana na umeme vijijini na mkongo wa mawasiliano ndio umetuwezesha kuunganisha mahakama zetu nchi nzima. Sasa nyinyi mawakili, je, hizo fursa mnaziona? Bwawa la kufua umeme Nyerere liko porini kwa sasa, lakini ni fursa ya miaka 20, 15 ijayo. Je, tunajitayarisha kutoka katika nafasi za uwakili zilizojengwa katika misingi ya karne ya 19 na karne ya 20, au tutatoka na kuwa na macho yenye kutafuta fursa? Eneo lingine ambalo wenzetu wamejaribu sana kuingia ni biashara kupitia mifumo ya TEHAMA. Hili ni eneo ambalo wanasheria na mawakili mnaweza kabisa kuingia. Kwa hiyo nawasihi mawakili wapya Tanzania tujiingize katika shughuli zingine za kiuchumi pamoja na kufanya kazi za uwakili. Shughuli hizi ni pamoja na kilimo, ufugaji, madini, biashara. Tuige mifano ya wanasheria wa nchi nyingine duniani ambao wamebaini kuwa karne ya 21 inategemea biashara za kimataifa, inategemea biashara za kitaifa kupitia mitandao ya TEHAMA, wanaita electronic commerce, na wameacha kutegemea kazi za uwakili peke yake. Hapa Tanzania mawakili lazima tuige mifano ya mabenki na taasisi za fedha na makampuni ya simu ambayo tayari yako kwenye karne ya 21, yanaweza kushindana na mabenki na taasisi za nchi nyingine yoyote, kwa sababu wametoka kwenye karne ya 19 na wako katika karne ya 21 inayoendeshwa na teknolojia na TEHAMA. Hapa Tanzania vile vile tuna bahati kwa sababu sheria tayari, na hilo ningependa kumshukuru sana mwanasheria mkuu wa serikali, kuna sheria mbalimbali ambazo zinatungwa ambazo wengi hatuzifahamu. Baadhi ya mawakili nilikuwa nawauliza kama wanazifahamu, wengi walikuwa hawazifahamu. Kwa mfano, sheria ya mihamala ya kielektroniki ya mwaka 2015, Electronic Transactions Act, ambayo ukiisoma imefanya mabadiliko makubwa sana katika sheria ya ushahidi, kiasi kwamba ukisoma hii sheria unajiuliza, je, sheria ya ushahidi bado ipo? Sasa hii sheria pamoja na sheria ya makosa ya mitandao au Cyber Crime Act, sheria iliyounda mamlaka ya mawasiliano Tanzania, mabadiliko makubwa katika sheria ya ushahidi, usajili wa raia na wasio raia, pasipoti mpya za elektroniki, usajili wa laini za simu kwa njia ya biometriki na hata anwani za makazi. Hizi zote ni miundombinu ya kufanya biashara kupitia mitandao. Hizi ni fursa ambazo mawakili wapya mnatakiwa kuzitumia na kuondoka katika wigo ambao tumeuzoea. Tufanye biashara, tuondokane katika maeneo ambayo tumezoea. Sheria vile vile hata imebadilisha namna polisi wanatakiwa kurekodi mahojiano na watuhumiwa kwa njia ya video. Sheria imefanya mabadiliko kwamba siku hizi hamna haja ya kuandika statement. Anaingia, anahojiwa kwa njia ya video, alafu baadaye kunakuwa hamna ubishani mahakamani. Mara nyingi watuhumiwa wakishaandika zile statement, siku ya mahakamani huwa wanazikana kwamba sio wao. Lakini huo mfumo ukitumika na jeshi la polisi, huo ubishi wa kubambikiziwa kesi unaweza kuondoka kabisa. Kwa hiyo ukiangalia mifumo yetu ya sheria iko tayari kwa ushindani wa karne ya 21 ambao sisi mawakili tunatakiwa kuingia mara moja. Matumizi ya TEHAMA Kwa hiyo hayakwepeki. Tumefikia katika hali ambayo katika miaka michache ijayo wakili ambaye hatakuwa na uwezo wa kutumia TEHAMA atapata wakati mgumu sana kufanya kazi ya uwakili katika mahakama za Tanzania. Muda si mrefu mashauri yote yatatakiwa kusajiliwa na kuwasilishwa mahakamani kwa njia ya mtandao, na tayari kanuni za kusajili mashauri ya madai, electronic filing rules, zinatumika. Mahakama tayari inao mfumo wa kielektroniki wa kusajili mashauri na kuratibu. Kwa hiyo utayari upo wa kufanya kazi za kiuwakili kwa mujibu wa karne ya 21. Na kwa bahati nzuri mawakili wote niliowasaili wengi wanafahamu TEHAMA. Hiyo ndio advantage ambayo mnayo. Kwa hiyo kwenye soko la uwakili kinachobaki ni nyinyi kuwasukuma mawakili wa zamani ambao hawataki kuingia kwenye TEHAMA, kuwanyang'anya soko, kwa sababu nyinyi mtakuwa katika fursa nzuri sana, nzuri zaidi. Mtawalazimisha aidha wao wajifunze TEHAMA au muwaondoe kabisa katika soko la uwakili. Na TEHAMA imetusaidia sana, kama msajili mkuu alivyosema,